Si ndio maana wakasema nusu nusu, kwa hiyo huenda majibu bado hayajapatikana, hawajatoa bado.
Kule ameongezewa siku za majaribio.
Za
Hivi bado ipo kule au kasharudi?
Kwa taarifa hizo ambazo bado yuko kwenye majaribio, maana yake bado yuko Marekani. Lakini mchezaji ambaye muda wake wa majaribio uliisha, lakini amepewa nafasi ya kufanya majaribio tena.
Kibu D, Kibu Dennis, Prosper.
Na unajua ni kama Ahmed Ally amemtoa Kibu kwenye mipango ya klabu, unajua. Kwa ngoja, kwa namna kuna siku
Sasa tuelezea kwa nini wewe anakubali, kwa nini anakataa.
yeah, kuna siku alikuwa anataja squad yao ambao anaitegemea kwa msimu unaokuja. Akasema winga mmoja kuna mchezaji yuko Chan, alafu winga nyingine yuko Mpanzu. Na winga alikuwa anamtaja ni yule Mkenya ambaye jana kaonekana ndo anakwenda Misri na kujiunga na timu. Kwa hapo winga mbili zote kamtaja yule Mkenya, kamtaja na Mpanzu. Alafu akamweka striker na nyuma alimweka Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo nikagundua tu kwamba hapa yeye kama afisa habari wa club hajamuinclude Kibu Dennis kwenye first 11 kwa msimu unaokuja, wakati anaelezea tu namna timu itakavyokuwa kwa msimu ujao.
Sawa, kwa nini unaona ni tofauti Chisano?
Kibu kajikata mwenyewe, msemaji wala sio mtu ambaye hajataka kumjumuisha kwa makusudi. Mchezaji ndo anajiondoa kwenye timu mwenyewe. Na hii sio mara yake ya kwanza. Msimu uliopita Simba walimbembeleza sana Kibu Dennis kurudi klabuni. Kwa hiyo ni tendency ya mchezaji kufanya hayo matukio, na ni kwa sababu timu huwa inamuengaenga. Na mchezaji na mchezaji kashajua yani kwamba timu inanifanya mimi mkubwa kuliko wao.
Na mremba remba.
Kwa hiyo ndo maana msimu uliopita Kibu aliwadengulia viongozi wa Simba, akawapokea simu ya nani wala nani akiwa yuko zake Marekani. Kwa hiyo ni wenyewe viongozi walimtengeneza Kibu Dennis kwa vile. Leo hii msemaji mimi kwangu wala sina cha kumlaumu. Mchezaji alishaona kwamba mimi ni mkubwa kuliko nyinyi, kwa sababu si mnambembeleza sana yule mchezaji.
Na vigoli vyake hivyo vimoja viwili
Hivyo hivyo sasa anawafunga Yanga. Mwenyekiti ndoto zake ilikuwa kuifunga Yanga.
ya kuombea kura.
Mwenyekiti ndoto yake kuifunga Yanga Afrika. Kwa hiyo mchezaji kama anampa hicho kitu yeye ameridhika sawa, lakini mchezaji wao wenyewe Simba ndo wanamfanya Kibu anakuwa mkubwa wakati mwingine kuliko timu, kwa sababu haiwezekani katika hali ya kawaida mchezaji akawa hayupo kwenye timu ya taifa, hayupo klabuni, yuko kwenye majaribio, alafu msemaji ukiona hajamsemea maana yake hawana taarifa ya mchezaji.
Yeah.
Angekuwa na taarifa official inayohusu mchezaji. Ahmed Ally ni miongoni mwa wasemaji wanaopenda kujimwambafai. Leo hii asingeshindwa kusema tunamuuza Kibu Marekani. Lakini kwa sababu anajua hizo taarifa hana official, hawezi kuja kwenye public kuambia watu.
Vibaya mno, tumepiga hela vibaya mno.
Na
Sije katoka tofauti baadaye.
ni mchezaji ana mkataba bado na klabu, sio kwamba akamaliza mkataba wa Kibu, mkataba anao.
Sure.
Afisa habari hana statement official kutoka kwa viongozi. Anawezaje kuja kwenye public confidently akasema bwana Kibu tumemuuza au sijui nini? Hawezi kusema maneno hayo. Ahmed ni mtu wa kujimwambafai. Ila ingekuwa kweli Simba wana taarifa rasmi ya Kibu kwamba ameenda nje, mpango wa kumuuza na nini, Ahmed angetamba sana na angekwambia pesa ya kumuuza Kibu tu tumesajilia wachezaji wote hawa.
Hivi
Bilioni za pesa.
Kwa hiyo mimi najua mchezaji hana hizo guts msemaji za kumsema mchezaji, kwa sababu timu ilishamfanya mchezaji ameonekana kwa mkubwa. Kwa mchezaji anaamua tu sasa hivi naondoka na timu haitonifanya kitu cha aina yoyote.
ikitokea amerudi na tukaendelea kumuona,
Ni vile tu, kwa mfano mimi sana siko kwenye viatu vya Fadlu Davids. Mimi ndo angekuwa ameenda hivi. Mimi siwezi kumrudisha mchezaji kabisa.
ungemexclude kabisa.
Yaani mimi ningeambia klabu stake zake mpeni, lakini hawezi kuwa mchezaji wangu tena. Kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi wanachanganya ni nidhamu ya kumwamkia kocha asubuhi shikamoo na nidhamu ya kufuatisha mienendo ya klabu. Mchezaji kama yule ukishasema ni professional player, mchezaji anatakiwa ajue jukumu lake namba moja ni kuwa kwenye yani cha kwanza vipaumbele vyake ni klabu. Lakini mchezaji ambapo kuna nyakati anakuwa yeye ndio kipaumbele kuliko klabu.
Si ndoto Chisano.
Ndoto
Alafu familia yake pia unajua ipo kule Marekani.
kwani alikuwa wapi kuota tangu zamani? Sangiota akatukumbia City kwenda Marekani, mbona ameziotea Simba? Kuna namna hizi club zetu zinawaharibu wenyewe wachezaji. Mchezaji anaweza hata akawa mlevi, lakini kwenye timu akawa anaenda na anacheza Na timu imefanya kitu chochote na mchezaji anadoji mazoezi. Hana confidence timu itanifanya nini? Kwa sababu timu zetu ndo zinavowalea wachezaji, lakini wakija wachezaji wako serious hapa Tanzania, viongozi wenyewe kuna muda wanakuwa wako alert, mchezaji sio kumpima pima.
Hivi Nkala kupanda na kushuka na magoli mangapi?
Nani?
Nani? Msimu uliopita na goli 4 assist 4. Ndio yani msimu wake ndio msimu ulikuwa mzuri ukilinganisha na misimu iliyopita.
Kuna msimu imemaliza na goli moja eh?
Na kuna muda alikaa mwaka mzima hajafunga.
Lakini sasa unaona kwa mfano msimu uliopita
Ila mikimbio yake matata, mikimbio.
Ana msaada timu isipokuwa na mpira.
Wewe utachukua mtu mbaya wewe.
Umesikia? Timu
ukiona timu Simba msimu uliopita ule wa
Defense.
yani
2023-24 ndio alikuwa amemaliza mkataba wake. Kwa hiyo aliondoka kama hivi. Alafu klabu moja.
Na alikuwa na goli ngapi? 2 nafikiri. 1.
Ila mimi kwa msimu uliopita mimi simlaumu. Si alikuwa hana mkataba? Alikuwa sawa kwenda kujaribu sehemu nyingine.
Mimi sijasema.
Na hata vile apokei simu sijui na nini, si alikuwa sio mchezaji wao.
Huyo kutopokea simu bwana sio ustaarabu. Hiyo mimi I can't.
Sasa kwani naomba niulize, kwani aliwezaje kupokea akarudi?
Asi baada ya mambo ya kwenda kuwa magumu, manake mchezaji hayuko committed na club.
Asa Nashon,
Sasa kama ulijua unaweza
Sawa?
ukiondoka
kurudi, kwa nini usipokee?
Ngoja,
wanasema Waswahili wanasema ukiondoka gana na nyonga.
Yaani ngoja kwanza.
Wewe kama ulijua unaweza kurudi, kwa nini usipokee simu?
Mchezaji. Yaani mnachotakiwa kujua kuhusiana na yule Kibu. Kibu kwanza hajajitoa moja kwa moja kwa Simba. Sawa, yani ni tofauti na kwa mfano vile alivyo Shomari Kapombe, alivyokuwa Mohamed Hussein. Na ndio maana unajua hata Simba walimwacha Valentin Nouma wakiwa kabla hawajamalizana na Mohamed Hussein, wakiwa wanaamini huyu mchezaji atabaki. Lakini mwisho wa siku walikuja kushindwana na Carlos Mastermind yule ambaye ni msimamizi wa Mohamed Hussein. Kibu Denis yeye ni mchezaji ambaye hayuko kwa ajili ya klabu. Yaani pale amejitem kama mwajiriwa. Nifanye kazi unilipe. Mambo ya kuwa ile mfia timu yeye hana hayo mambo. Na ndio maana msimu ulivyokwisha, hana mkataba umekwisha msimu uliopita.
Hakuuliza mtu yani.
Hakuuliza mtu, akaenda zake kujaribu. Alivyofeli klabu sasa, hapo ndo nakuja kwenye hoja ya nani? Ya Chisano. Klabu ikampa ukubwa, wakampokea kwa mikono miwili, akaendelea. Na sasa hivi amefanya tena kile ambacho ndo ile mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Ndio.
Lakini ukimtizama mwenyewe mchezaji, ni mchezaji ambaye yani sio wale wafia timu. Yeye ni wewe bwana umeniajiri nifanye kazi.
Napiga kazi basi.
Mimi hapa ni mwajiriwa, sio kwamba niko kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya klabu. Ndio maana yeye anatanguliza matakwa yake mbele.
Kwa hiyo akiajiriwa ndo anatakiwa kama sasa hivi aondoke klabuni tu akiamua.
Kwa sasa hivi lazima kuna mawasiliano ambayo yapo ya kwenda kwamba atakuwa ameondoka tu kirahisi.
Yapi?
Kama hajapokea simu timu ya taifa.
Sasa wewe si ndio umesema msemaji hapa amemexclude hapa kwenye
Sasa kama hajapokea simu timu ya taifa itakuwa
Msemaji amemexclude kwa sababu
Ila japo amesema mwenyewe kwamba ni nusu nusu, kwa sababu aliwataja wachezaji watatu kwamba
kwa nini wewe nusu nusu sasa?
sasa ndio wanasubiri majibu.
wanafanya biashara.
lakini
Lini ulimwona Ahmed kaja na taarifa nusu nusu? Ahmed huwa ni mtu wa kujimaliza tu, hajawahi kuja na taarifa nusu.
Safari ndo hajajimaliza sasa. Yeye mwenye Ahmed hajajimaliza.
Hao wachezaji wanaharibiwa na hao viongozi wa hizi klabu. Wanapenda kuentertain ujinga wa wachezaji. Hata wewe National ungekuwa Simba, Kibu Denis angefanya hivi hivi na ungekuwa na entertain hivi hivi.
Hapana bro.
Mchezaji hatakiwi kuwa sehemu ya kuifanya klabu eti iwe inamfikirie na waza. Kuna wachezaji wakubwa wamewahi kupita Simba kabla ya Kibu Denis, lakini hawakuwahi kufanya mambo kama haya.
na wanarudi mpaka kesho wanakuja kusalimia.
Na wana uwezo mkubwa, na walikuwa wana uwezo mkubwa kuliko Kibu. Na mpaka ndio maana unaona kuna nyakati wanaweza wakarudi Simba kwa sababu legacy walioitengeneza haitokana tu na walichokuwa wanafanya uwanjani.
Sure.
Kuna maisha nje ya mpira wa miguu. Na ndiko hapo ambako mimi siku zote watu wengine huwa wanalalamika, mbona mnaisifia Yanga? Yanga hawana hizo drama za kipuuzi, eti mchezaji uondoke. Wao walichofanya cha kwanza Yanga, ukiwauliza hata leo hii, ukipata siku nafasi ya kukaa karibu na engineer muulize, Yanga kitu cha kwanza kipi mlikifanya kuishape team? Atakwambia cha kwanza tulichokikuta, uwezo uliokuwa Yanga zamani ilikuwa mchezaji ana uwezo wa kudengua. Lakini sisi tulichokifanya, na wachezaji sio walikuwa wanajua.
Wamekata mbawa zile.
Kwa sababu gani unajua?
Usitune.
Wachezaji walikuwa wanajua Yanga sasa hajajipata, kwa hiyo sisi tunafanya vyovyote watatuhitaji tu. Sasa walichofanya cha kwanza kina engineers wakaondoa hiyo tamaduni ya kuonekana klabu inamhitaji mchezaji. Sasa hivi mchezaji ndo anaitaka klabu. Na ndio maana anasema huu upuuzi wa kuentertain wachezaji wa design hizi, hii confidence huwezi kwenda kuifanya Young Africans.
Unajua kuna mchezaji mmoja mimi natoa si lazima kila mtu achukue maoni au ushauri. Si lazima kila mtu anaweza kaamua mwenyewe. Kuna mchezaji mmoja alikuwa anahitajika sana kipindi fulani na Yanga. Alikuwa yuko nafikiri timu ya taifa. Kwa hiyo akawa hapokei simu. Alikuwa na kiwango kizuri, ni best best kabisa. Yaani hata wewe mwenyewe ukikaa unakubaliana na moyo kwamba Huyu bwana ni mchezaji. Kwa hiyo apokee simu, hajibu SMS, hafanyi chochote. Lakini ilikuwa ni kwa sababu kumbe bwana kashapokea mkataba wa timu nyingine na kasha saini na kamalizana nao.
Kwa anataka kuondoka yani.
Ushanielewa? Kwa anataka kuondoka. Akaja bwana akapewa mkataba akauacha hotelini. Kwa hiyo baadaye bwana, yaani hata kusoma nafikiri hakuupitia.
Hajausaini wala hajafanya nini?
Kwa hiyo baadaye bwana watu wa hoteli wakasema kuna mzigo wenu.
Sasa kibunda huko kwingine si.
Yule mtu yupo hayupo bwana, lakini kuna kabahasha kenu hapa aliacha. Bahasha hii sisi tulitoa sisi lakini.
Maskini.
Kwa hiyo mambo yakawa hivyo. Lakini misimu ikaenda ikarudi, mchezaji bwana alivyoenda kule hakupata namba kabisa. Yaani namba ikawa kwa taabu.
Na sio kwamba hakutaka kurudi kwenye nyuma mwiko. Alitaka kurudi, lakini akamwambia bwana
Alitaka kurudi sana, lakini kila mtu sasa anafikiria bwana we. Sasa inafika mahali, ndio maana Waswahili wanasema ukiondoka usiache kuagana na nyonga. Kwa sababu inafika mahali waajiri wako ni waajiri wako tu. Yaani haitabadilika kuwa waajiri wako.
Sema umemuumiza sana kichwa hapo Nation. Anapunja macho, anataka kumjua ni nani huyo yani.
Hiyo kodi naifikiria.
Nation wewe bwana,
Kodi nyepesi kweli hapo kushindwa
Nation anataka kunigombanisha na ithibati kusema kwamba Nation
Aje
No.
ni Christmas moja.
anataka kumstukia ni nani?
Mimi na Christmas moja mjini.
Anataka kunigombanisha na ithibati Nation.
Okay, nishaipata.
Sawa.
Vita hizi sasa.
Basi ni hivyo tu kwa wachezaji ambao wanachipukia, lakini pia wapo wachezaji ambao wameondoka. Mfano jana nimeona Khalid Aucho. Ni mchezaji ambaye kwa misimu minne ni moja ya watu ambao wameletea mafanikio Yanga kwa nguvu yake, kwa kila kitu ambacho amekifanya. Lakini pia ametransform mpira mwingine pia pale Young Africans, ameleta utofauti. Ni nadra sana kuwa na mtu ambaye asipokuwepo sehemu unaona pengo lake. Khalid Aucho ameweza kufanya hilo. Walikuwa kina Maele kina nani, lakini hajafikia kiwango cha Khalid Aucho. Yaani Khalid Aucho asipokuwepo mechi moja tu unaona kuna pengo lake.
Unaona kuna pengo.
Lakini jana bwana mimi nimeona ameenda pale Young Africans wamepost picha. Sijui kama ni jana kwa sababu mimi nimeona tu mtandaoni, lakini nimeona wakikabidhiana pale tuzo na Engineer Hersi ya heshima.
Ya heshima ile ya kumwambia bwana,
Unaona bwana wachezaji sio ni kwa sababu wamepita kwenye ngazi labda za klabu kubwa kabla hawajafika hapa Tanzania.
Unajua wakati mwingine Irene tutawahukumu bure wachezaji wa kigeni.
Upro unasaidia ujue.
Wala hahitaji, wewe unafikiri Alidi ile kafundishwa shule au kwa alikotoka. Akili tu anajua kwamba,
Kwamba ameachana na mabosi wake anaweza kuwasalimiana nao na kushu.
na uwezi amini Khalid Aucho alikuwa tayari kuendelea kubaki kwenye klabu.
Yeah.
Lakini kwa wameshindwana peaceful, yani jamaa amekubali na anaondoka kwa heshima.
Sure.
Yule hata siku nyingine anaweza kurudi.
Anaweza kurudi.
Lakini wewe mchezaji eti unataka kwa mfano kama vile walivyoshindwana angeanza kuwaletea drama kwa mfano. Leo hiyo washaanza kushindwana na Yanga, Khalid Aucho angesikika katambulishwa tayari labda na klabu nyingine huko. Angalia kwanza respect alikuwa nayo Khalid. Sio kwamba mpaka leo atakuwa hana pa kuelekea.
Yeah.
Anapo, ila hajataka
Na sio kwamba hana hela zake binafsi za kuishi mjini.
na wala yeye alichotaka cha kwanza kabla hajatangaza direction yake kwingine ni wapi. Ametaka kwanza kumalizana na watu ambao wamefanya nao kazi.
Yes, kabisa.
Siku zote vile vitu vinalipa, yani hata anayekuchukua mpya anajua kabisa hapa nimeleta mtu ambaye ana akili.
Sure.
Yaani sijaleta mtu ambaye ana na wanapigana
Nilikumbusha kitu. Mabosi ni wale wale.
Mabosi
wanaambiana.
simu.
wanaambiana.
Mimi leo asubuhi nimesikia sehemu kwenye moja ya radio sema, unajua sisi watu wa huku chini tu ndio tunachukianaga, yani tuna vichuki vya ajabu ajabu. Lakini huko juu mabosi bwana wana upendo, wanapendana, wanapiga story, wanajadili.
Wanapiga story, wanajadili.
Yule bwana vipi nidhamu? Nidhamu pale hapana.
Si kama yule nani Mukoko.
Nani tena?
Mimi nilipata story bwana, Mukoko alikuwa aitakiwa aongeze mkataba mpya Yanga. No, alikuwa Shishimbi. Shishimbi itakiwa aongeze mkataba mpya Yanga. Lakini kumbe upande wa pili walikuwa wanamshawishi. Sasa ikaja kutoka taarifa kwamba mchezaji yule ana majeraha ya mara kwa mara, wanasema injury prone. Kwa hiyo wale mabosi wakapeana taarifa. Kwa hiyo muda unakuja kuisha wa usajili, huku kakosa na huku kakosa. Kwa hapo ndo unakuja kugundua kwamba sometimes hawa watu waga tu kuna taarifa wanapeana, bwana huyu yuko hivi yuko hivi.
Sure.
Shishimbi alikuja kuachwa na Yanga, alikuwa star, alikuwa mchezaji mzuri kabisa kwenye klabu na mpaka kuna kipindi alikuwa captain, lakini akawa anatajwa kwenda kujiunga na Simba. Na kama unavyojua Bongo 90% ya tetesi huwa zinakuwa kweli, lakini mwisho wa siku taarifa zikaenda kwamba ni mchezaji ambaye anapata majeraha mara kwa mara na akakosa sehemu zote.
Soma jeraha tu, bongo hiyo atoka unafungisha. Yaani sisi wa upande huu tukikununua wewe ukakubali kuchukua hela yetu, ukaifungisha timu yako, usitegemee sisi tutakusajili.
Yaani tushajua kwamba wewe hauko loyal kumbe.
Duka.
Kumbe wewe ni duka.
Umemaliza vizuri. Simba bwana wamefika Misri, wameshaanza maandalizi. Walisema wanasajili kupitia chani. Misri unaunganishiwa ndege tu hapa Tanzania shua. Tutakukuta huko.
Ila. Haya masuala ya maandalizi ya msimu haya. Ukikosea kidogo mpaka ujitafute ujipate. Mwenzako ashakupiga gap na mambo yanakuwa
Sawa.
Ila safari hii wako serious sana.
mengi.
Wako serious. Mimi naona napenda
Wakiwa nani?
Simba?
ukimya wao.
Wako serious Simba.
Simba kusirious sana msimu huu. Unaangalia kipi?
Namna ambavyo sajili zinafanyika, namna ambavyo wameanza kambi mapema, kiukweli kuna userious mkubwa sana kwenye klabu yao.
Sajili zinazofanyika mpaka sasa 4 tu ndio umezisikia. So
Hata ondoa ondoa pia nao ni kitu kizuri.
Ondoa ondoa na yenyewe. Yaani kuna namna fulani msimu huu wamepania sana. Labda tu mambo yaende tofauti, lakini kuna jitihada zimeonekana.
Huko kwenda mambo tofauti sana ndio tabu.
Yaani kwa hizi jitihada zilivyoonekana, naamini yani kuna kitu kinaweza kikafanyika. Kama yataenda vibaya sawa, mipango kwenye hawezi kunajua kwenye maisha changamoto hazikosekani. Unaweza ukaweka script nzuri, kila kitu kiende, lakini mwisho wa siku vikaenda tofauti.
Sawa.
Sawa bwana, kuhusu wekundu wa Msimbazi Simba na mambo yao jinsi yanavyokwenda kwa leo tuishie hapo. Kwa sekunde tu. Anasema hizi pesa walizozipata si za kama wanataka ligi ya mabingwa si za kusajilia mchezaji mmoja tu au wawili. Zile za mthamini wao wa juzi juzi.
Hizo B6 kwa mwaka. Sasa mbona unapata wachezaji mpaka 6 wazuri tu.
Okay. Sawa. Bwana tuishi tuliweke.
Kibu karudi na mambo yakienda vizuri.
Umeona nini tena?
Si umerekodi?
Iko hewani hiyo.
Nianze upya, ianze ishi hapo.
Japo
Lakini nimepatwa tu na kicheko.
Labda mtaizungumzia baada ya mimi kuizungumzia hapa. Sasa
Umeona taarifa sehemu kwamba
Kibu karudi na mambo yakienda vizuri bwana, Jumamosi atasafiri kwenda kujiunga na timu Misri.
kwa yupo Tanzania. Naenda zake.
Vipi au ni alikuwa anafanya mazoezi binafsi huko?
Amna.
Au alikuwa ameenda kujibore? Maana mimi sasa nachanganyikiwa mimi Irene jamani.
Amefeli kwenye mapambano, kitu ambacho ni cha kawaida.
Majibu si bado majibu bado hayajatoka.
Sasa kwa nini arudi?
Majibu hajatoka.
Kwa nini arudi?
Majibu bado hayajatoka.
Kwa nini arudi afu naende pre-season?
Kaja karudi kusikilizia.
Karudi bwana.
Afu kufeli kwenye majaribio ni swala la kawaida kabisa kwenye mpira.
Wampokee bwana.
Na mimi nawashauri tu Simba. Hakutaki kuwa na uadui wa kudumu wala urafiki wa kudumu kwenye mpira.
Kwenye biashara especially.
Kwenye biashara exactly. Yaani biashara haina urafiki wa kudumu wala uadui wa kudumu. Kama mchezaji amewazingua na wao na kocha anaona anaweza akamsaidia, haina haja ya kumkunjia, wampokee. Ila kama kocha ndo hatomtaka wamwache, lakini kwenye biashara hautaki kuwa na urafiki wa kudumu wala uadui wa kudumu.
Kama kuna kitu wachezaji wetu wanakikosa, wachezaji wetu wazawa hapa na klabu zetu hizi, sijajua kama huwa hawajui au ndo wanawaacha tu makusudi. Wachezaji wetu wengi hawaambiwi ukweli. Yaani kwa mfano sijui Kibu tiketi ya ndege ya kwenda Marekani alitoa pesa mwenyewe, hiyo timu ilimwalika ikampa pesa, ikampa tiketi. Lakini kwa mfano mimi ningekuwa sema uongozi wa klabu ya Simba, ningemwambia mpira wa mbele huko sio wa kutia maji tia maji kama wa Tanzania. Huna uwezo wa kucheza Marekani. Lazima wachezaji wetu tunawaambia ukweli. Unaona mfano Faisal Salum, mimi sasa hivi angekuwa anataka kwenda kucheza nje ya nchi, ningemwambia usiende. Cheza hapa hapa kwa age yako uliofika, hauwezi kwenda kusema utacheza huko kwa mafanikio. Kwa sababu lazima wachezaji wetu tuwaambie ukweli, makuzo wanayopitia hapa kwenye mpira hayafanani na level ya ushindani unaoenda kukuta nje. Umeona leo hii kwa mfano Fiston Mayele kaenda Pyramid ameshine, ni kwa sababu alikotoka Kongo tu kwenyewe ushindani wa mchezaji mpaka kuja kupata nafasi ni mkubwa. Kule Kongo sio una wakala mzuri kiasi gani ndio upate nafasi. Kongo uwezo wako unatakiwa uwe mzuri. Na ndio maana uliona wale TP Mazembe wao kumsajili Samatta sio kwa sababu Samatta alikuwa na wakala mzuri. Ni wao mashabiki wa Mazembe walipressurize timu. Tumeona mchezaji mzuri msajilini. Na klabu ikamsajili kwa sababu Samatta alikuwa na uwezo. Ukiangalia kiuhalisia kwa umri wa Kibu Denis ukimkadiria anaweza akawa na miaka mingapi?
Kiuhalisia kwa sababu unajua Kibu,
Lakini
Hata kimpira ukitaka
ngoja. Ngoja niwakumbushe kitu.
Achague mwenyewe.
above 25 timu za nje
sasa kwa nini
Ngoja.
haziwezi kukununua.
ukumbushe bwana, si useme, si unamuona Nation?
Kibu kiuhalali ni wa mwaka 92. Hiyo aliongea aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Simbachawene, George Simbachawene kipindi hicho alisema Kibu alikuja mwaka 98 akiwa na miaka 6.
Kwa maana yake sasa hivi ana miaka 33.
Asante.
Hiyo ndo halali sasa hivi.
Hiyo yenyewe sasa hiyo.
Ulaya ukienda Marekani, ukienda mchezaji wa miaka 25, 26, unless kama background yako ya mpira iwe nzuri, kwa sababu
Nimejificha.
Amezeeka.
kiuhalisia wachezaji wengi wanaosajiliwa Ulaya, Ulaya hausajiliwi ili uende ukashibe kwenye timu.
Nimejificha. Hebu niende transfer labda.
Ulaya unatakiwa kwenda kuitengeneza timu na ufanye biashara. Nitakupa mfano. Unaona miongoni mwa vitu vilivyofanya Samatta akaondoka Aston Villa kwa wepesi. Na kwa nini alienda kwa wepesi Aston Villa? Mbwana Samatta alikuwa anajua uwezo wake ni mkubwa. Alivyokwenda kucheza Aston Villa, Aston Villa hawakufocus tu na uwezo wa Mbwana Samatta. Aston Villa waliangalia uwezekano pia wa kufanya biashara kupitia Mbwana Samatta. Walipoangalia market share ya klabu, wakagundua Tanzania Aston Villa hawana soko kubwa, na wakagundua Mbwana Samatta ni prominent player Tanzania. Kwa hiyo hata transfer yake, hata kama ilikuwa na ugumu kiasi gani, miongoni mwa vitu vilivyoshawishi Aston Villa ni kuangalia huyu mchezaji anakuja, tuna uwezo wa kunufaika naye vipi nje ya uwanja, tuna uwezo wa kufanya biashara baada ya hapo, tuna uwezo wa kufanya biashara kupitia yeye, ukiachana na kumuuza, yani tuna uwezo kwenye digital huko akatuongezea thamani. Aston Villa vitu vyote walivipima, merchandise zetu za klabu zitanunulika huko kwao, walipima, na ndio maana uliona engagement ya mashabiki wa Tanzania baada ya Samatta kutangazwa tu ilikuwa kubwa, kwa sababu ni miongoni mwa vitu ambavyo walikuwa wanaona vinaweza kutokea.
Haikuwa kubwa.
Kwa hiyo ukienda kuangalia uhalisia leo hii, mimi siwezi kuamini klabu kama Ahli inaweza ikatoka huko kaja kumsajili Faisal Salum au Kibu Denis leo atoke hapa aende akacheze nje ya Tanzania. Hata hao mabeki wetu tunawaona hapa kina Jobu, kina Baka, level zao ndo hapa, yani wakitoka waende labda Afrika Kusini, labda kwa sababu mpira wao una nginja nginja, lakini useme unaenda kwenye taifa ambalo litakununua eti timu yake utacheza kwa muda fulani na wao wakuuza wapate faida. Hawa wachezaji wetu wengi umri wao walishavuka, na ndio maana wachezaji wengi wanaofanikiwa kwenda kule ni wachezaji ambao utasikia miaka 18 chini ya miaka 20, kwa sababu Ulaya wanaamini huyu mchezaji bado ana uwezo wa kumshape na wakaja wakafanya biashara baadaye. Lakini wachezaji wetu sisi wazao wanakosa watu wa kuambia ukweli. Yaani mfano mimi ningeambiwa na Kibu kwa Ulaya wewe unajidanganya.
Yes, enda Marekani, Marekani ligi sio ushindani sana.
Nani alikwambia Marekani? Unajua shida ya watu wengi picha tulionayo huku, kwa sababu tunaona kule lakini asikwambie mtu
Kama Marekani hakuna ligi.
Ipo lakini
she, mpira wao intensity yao sio kama yetu. Na hata wachezaji wanaenda kufanya majaribio hichi kipindi Marekani, she ni wengi. Kuna lundo la wachezaji wengi wanatoka huku Caribbean, wanatoka Amerika Kusini, wanakwenda kule Amerika Kaskazini kujaribu bahati zao,
Nimeona hata Tom Muller ameenda pia.
Sasa
wanachemka kwa sababu uwezo wao ukiangalia ni mdogo. Sasa makuzi alokulia Kibu Denis sio ya kimpira kama wenzetu.
sasa hivi nimepata taarifa kwamba Kibu amezaliwa 2000.
Tena.
Hiyo taarifa ya nani?
Ni vithibitisho kabisa. Kwa hiyo siwezi.
Kwenye ile squad ya nini?
Ina vyeti.
So squad. Wewe mimi
Kaka wewe, taarifa zako ulituambia amezaliwa mwaka 92.
Sijaitaja, mimi sijaitaja.
Sawa.
2000.
Sasa hivi kuna taarifa za Kibu wa mwaka 2000.
Kwa ana miaka 24, yani yeye na Kante.
Mimi kwangu mimi yani uwezo wa Kibu kuhama Simba ni labda achezee hizi klabu za hapa ndani ya Afrika.
2000 ni mdogo.
Lakini shehe uniambie eti aende akacheze Marekani, kule sio kwepesi kama sisi tunavyofikiria. Wala hapa Tanzania hakuna mchezaji yoyote ana uwezo kwenda kucheza ligi ya Marekani.
Kwani Mayele amesajiliwa na umri gani Misri kule Pyramid?
Sasa Mayele sio umri tu na uwezo.
Mayele ana uwezo mkubwa sana.
Na unaonekana.
Uwezo Mayele shehe akosei kwa, yani uwezo wake sio wa kubahatisha.
Yaani ile chain yake hata haichukui wiki. Sijui unaenda mara mbili hapa. Sasa bwana kama amezaliwa 2000 bado ni mdogo, anaweza akajaribu na aka.
Mbona unanichanganya ndugu yangu?
Wapi?
Kwani wewe si umetoa ushahidi wewe?
2000 miaka 24.
Nimempa ushahidi au nikupe na wewe ushahidi?
Mimi sijawahi, hebu nipe ushahidi. Kwa nini kabadilika ghafla?
Hii hapa taarifa ya waziri wa mambo ya ndani mwaka 2021.
Baba alizaliwa upya.
Au ndio ile wakati anapata kibali cha kuchezea timu ya
Au niisome
Basi
taifa?
wakati anapata kibali.
bwana muacheni.
Mimi shida yangu mimi sijapinga kazaliwa mwaka gani.
Unasikia Nation? Muacheni bwana. Huwezi jua.
Mimi hoja yangu sio kazaliwa mwaka gani.
Labda alizaliwa upya.
Hoja yangu uwezo wake Kibu, na sio Kibu tu.
Tanzania hii hakuna mchezaji share anaweza kwenda kucheza ligi ya Marekani akaperform kwenye level ile. Hakuna mchezaji huyo. Sisi wachezaji wetu tatizo hawaambiwi ukweli. Ukutana na watu wanaokuambia ukweli watakwambia bwana, kule utaenda kujichosha. Cheza tu hapa hapa wewe unachukua signing fees za Simba na Yanga.
Unakimbia unaacha mpira.
Uishi. Lakini eti uende kwenye viwanja vya kule dia mzee wangu kucheza Marekani usipachukulie kwepesi yani.
Thubutu. Kila nikikumbuka zile picha za marejeo nikizikumbuka hapa natikisa kichwa.
Haya bwana, vipi? Zipi hizo?
Tuendelee tu.
Marejeo yapi?
Mshambuliaji unasifika kwa takwimu za kuzuia.
Namna ambavyo unawakeep busy mabeki.
Eti timu tukiwa hatuna mpira na mchango. Sasa ndio nini wewe mshambuliaji gani wewe?
Yani anasababisha wakina Mukwala wapate nafasi.
Hivi si inaruhusiwa kuhama namba? Huwezi jua kahama namba huko. Kaenda kama beki la kutegemewa.
Mambo gani hayo bana?
Bwana, tayari mi drone nimeshachezesha, nishamaliza na saizi nakwenda kwenye bonus za saa 2 dakika 10. Saa 2 dakika 10 tunakwenda kutoa bonus nyingi tu pale zisizo na idadi kwa watu wasio na idadi, zisizopungua 100,000 mpaka 150,000 inatokea hapo. 100,000 150,000 inatoka saa 2 dakika 10 itatoka muda huo. Kwa muda huu endelea kushiriki ujiongezee nafasi ya ushindi, na miongoni mwa washindi ambao tumechezesha draw hizi ya mwisho hapa iliyomalizika, ngoja tujaribu kumcheke hapa. Inaita hiyo hapo hiyo.